Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI the Boss Lady. Tuko hapa na TEAM ZARI the Boss Lady pamoja na mwanadada ZUCHU Zuhura Kopa. Unaona bwana ZUCHU, hawa TEAM ZARI bwana, kwanza kabisa wameanza kwa kuposti kuna video ambayo siku ya jana ZUCHU bwana aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii video bwana ikimuonesha katika kimuonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza. Watu wengi kweli kweli waliweza kumsifia bwana ZUCHU ni mzuri, ZUCHU ni mrembo, ZUCHU uko safi, ZUCHU uko fresh, unajua zile. So yeah, wa mashabiki kiukweli walimkubali sana ZUCHU kwamba bwana ZUCHU akikaa kimuonekano fulani hivi anakuwa ni bam bam, lakini kuna sometime anavaa nguo fulani zinamfanya awe mbaya, unaona bwana. Kwa hiyo ZUCHU wanasema uzuri wake upo kwenye nguo, kwamba akivaa nguo fulani anaonekana safi, akivaa nguo fulani anaonekana vibaya. So katika hiyo video watu walimsifia kwamba bwana amependeza, amewaka, yuko safi, yuko fresh, au sio? Sasa TEAM ZARI bwana wamekuja hapa na kuchukua hiyo video, alafu nakuja hapa na kuanza kumchamba ZUCHU eti kwamba amebebwa na filter, kwamba filter zinamstili sana ZUCHU pamoja na wasanii wengine. Anasema kwamba leo ZUCHU anaonekana mzuri alafu very very sexy, lakini kwa sababu ya filter. Kungelikuwa hana filter, angelikuwa hana filter, angelikuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Wanasema kwamba ila filter jamani zinawastiri sana hawa wasanii wetu, ila kama mama mdogo kazuri nyie, leo kamekuwa kazuri kweli kweli, very very sexy, unaona bwana. So wanasema kwamba ni kwa sababu ya filter. Laiti kama kungelikuwa hakuna filter basi wasanii sijui ingelikuwa kuwaje, unaona bwana. Huyu akaja akasema leo mashallah, I like it. Unaona bwana. So huyu hapa anasema leo ni mashallah, kiukweli amebadilika, amekuwa safi, kwa sababu kwamba yes, anaanza kubadilika. Yakaja akasema lazima abadilike. See something big is coming soon. Yuko live in Tanzania now. Unaona bwana. So huyu hapa, lakini hapa alikuwa anamaanisha okay, yuko ana live in Tanzania now, kwamba anaishi Tanzania, kwamba yule something big is coming soon, si yuko Tanzania, kwa hiyo lazima abadilike. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ndo anamfanya ZUCHU abadilike jamani, katika uvaaji wake. Haya bwana, by the way kuna kamvua fulani kwa hiyo utakaposikia kidogo vijikelele kelele vya hapa na pale, sipo studio, kwa hiyo utakaposikia vijikelele kelele vya hapa na pale usiwaze. Yakaja akasema sasa hivi naona yupo hot kweli kweli, amshikilie sana anayemvalisha. Anasema anampenda asilimia zote, na kwamba na ampende asilimia zake zote. Huyu akaja akasema kwamba TANASHA yuko mjini, huku modo lazima abadilike, alijisahau sana. Unaona bwana, sote Zari wanaamini kwamba bwana TANASHA ndo anayemfanya ZUCHU abadilike katika swala zima la uvaaji. Laiti kama TANASHA angelikuwa hayupo Tanzania, basi ZUCHU angeendelea kuvaa vaa vile vyake hovyo hovyo. Lakini kwa sasa hivi kwa vile TANASHA yuko Tanzania, kwa hiyo ZUCHU ameanza kubadilika, kwamba mvalishaji yule anayemvalisha stylist lazima abadilike, kwa sababu TANASHA yuko Bongo. Yakaja akasema kwamba she is so hot in this one. Anasema kwamba you go girl, black is beautiful, team natural. Naona bwana, so huyu hapa anasema yeye ni team natural. Anasema kwamba ZUCHU kiukweli amependeza sana katika kimuonekano fulani hicho. Yakaja akasema pia kwamba wow, ZUCHU wangu kanoga kweli kweli leo. Yakaja akasema but Diamond Platnumz likes playing woman. So hapa anasema hata kama amependeza lakini Diamond Platnumz bwana yeye anapenda kuchezea wanawake. Yakaja akacheka tu. Yakaja akasema kwamba she looks good here. Anasema kwamba giving Tiwa Savage vibes. Yakaja akasema yes, kwa sababu kwamba stop lying to yourself bwana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba for a minute I thought she was Tiwa Savage. So watu wanasema kwamba alipokuwa hajakaa mtu makini kumwangalia ZUCHU, walidhani ni Tiwa Savage. So by the way, Kiukweli alipendeza sana katika mwonekano fulani hivi mzuri, amazing. So hapa TEAM Zari wanamsifia sana. Yakaja akasema nakupenda sana, nakapenda sana kaka Zuchu. Hasa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema she should keep fighting to be our baby's step mama. Unaona bwana. So yeah, huyu hapa mwingine pia akaja akasema Team Black, akanyosha mikono juu. Hao ni mashabiki hao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema ndo sababu hata kutunza hela hatuwezi. Anasema unaamka huko vizuri unakutana na kiuno. So huyu hapa anasema kwamba kiukweli Zuchu anasababisha wanaume waache hata kuwa wanatunza pesa kwa sababu wanaamka tu asubuhi wanakutana na viuno kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe mwenyewe unakuta unateseka na mahusiano yako, lakini huko hapa kutuambia Zuchu anadhalilishwa na anateswa na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba punguza, mtoto wa Kiislamu upo uchi na dini unaijua kabisa, ndo mafundisho hayo uliyoyapata. Kumbuka kuna maisha baada ya muziki. Kwa sasa kwamba sasa kisura Zuchu hilo blazia la nini jamani, wakati matiti maduchu itakuharibia bwana. Yakaja akasema kwamba toto ndani ya bikini. Yakaja akasema kwamba kukatika huko vepe. Yakaja akasema kwamba sasa hiyo chupi mbona kama imetundikwa kwenye henga. Yakaja akasema wivu takuua na roho yako mbaya. Kwa sasa kwamba huo ni wivu sasa, maana hapo mimi naona kashepu fulani hivi. Yakaja akasema wivu wa kibongo bwana ni shida sana. Kwa sasa kwamba utazikwa nayo roho yako mbaya choyo. Anasema akapendezwa swa Zuchu. Yakaja akasema kwamba unamtamani mwanamke mwenzio. Kwa sababu kumbe ulishindwa kututangazia gambe kisa dini. Anasema sasa hapo ndo unatangaza Uislamu kweli?